Nafikiri sijui niseme Simba wamekurupuka, sijui niseme, sijui ilikuwa ni ghafla, sijui ni vipi, sijui nitumie kauli gani ambayo itakuwa nzuri na kueleweka kwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini ukweli ni kwamba mkutano umeendeshwa loko sana.
Mkutano?
Yaani umeendeshwa loko sana. Yaani umekuwa ni mkutano ambao ukutegemea kama klabu kubwa kama Simba Sports Club inaweza ikaendesha mkutano kama vile. Mara ya mwisho tumeona mkutano wa Young Africans ulifanyika pale Superdome Masaki. Very professional, international. Vitu vimepangiliwa, vitu vipo kwenye uwazi, watu wanauliza maswali, watu wanaelekezwa, wanaelezwa, kila mtu anaelewa. Sio kwamba tuna sifu Yanga walikuwa perfect sana, lakini ukweli ni kwamba walifanikiwa zaidi kuliko mkutano wa leo wa Simba. Simba leo kuna mwanachama mmoja hadi aliuliza hata projector ya kuangalia hata vile vitu ambavyo vimejadiliwa pale ili watu waweze kuvinota taratibu taratibu, waweze hata kuuliza maswali, kwa sababu pale ilikuwa inasomwa tu prrr, prrr.
Inaondoka.
Kwa hiyo kama ulikuwa huwezi kuandika vizuri ama una kichwa maji kama mimi, sio vizuri, hauwezi kukariri kile ambacho kimechofanya nini kimeandikwa pale.
Kimezungumzwa.
Kwa mfano mimi naamini ni asilimia chache ya mashabiki wa Simba ukiwauliza bajeti ya Simba 2025 2026 ni shilingi ngapi, hawawezi kujibu.
Wakakujibu.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Na matumizi kwenye hiyo bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya Simba Sports Club ni kiasi gani, hawawezi kukujibu. Mpaka ukae chini uandike ama urudie tena YouTube uangalie vizuri ndio uanze kitu ambacho kiuhalisia kwenye mkutano mkubwa kama ule ambao unakutanisha wanachama, kuna vitu vingi vya kuamua, sio sawa kiukweli kuupeleka kama vile bora liende, yani ili mradi tu.
Uanze kusikiliza.
Ndio maana nafikiri mashabiki wengi wametoka na hasira, lakini kama haitoshi, Simba nafikiri hawakujipanga kwenye huo mkutano. Hawakujipanga kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia, tuongee ukweli Salome, tangia mkutano umeanza mpaka mkutano unaisha ni makelele tu. Tuongee ukweli, ni makelele tu. Yaani kama vile watu walikuwa wamepanga leo hii kitakachotokea kwenye mkutano ni kuvurugana yani. Yaani hamna, kulikuwa hakuna amani, yani kwamba watu walikuwa hakuna amani, tunaenda leo kuvurugana. Ndicho ambacho kilichokuwa kimepangiliwa kwenye ule mkutano. Kwa hiyo kwa kifupi, nikianzia hapo kwenye eneo la mkutano kwa ujumla,
Kwa ujumla.
au kupangiliwa ipasavyo, au kuwa mkutano ambao unaweza kusema una hadhi ya klabu ya Simba Sports Club, kulikuwa kuna mambo mengi hayajakaa sawa. Huo ni uhalisia.
Tuje kwa waliojadiliwa sasa kwenye mkutano.
Sasa pili, ajenda muhimu ya leo ilikuwa ni kuhusiana na issue ya uendeshaji na mabadiliko ya klabu ya soka ya Simba, hasa transformation, namna ya kurekebisha vifungu vya katiba ili ule mchakato wa mabadiliko ambao umedumu kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote uweze kwenda na kufanikiwa kwa mujibu wa ushauri kutoka BMT, kwa maana ya serikali.
Yes.
Na ndio maana leo Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwepo pale kwa ajili ya kuweka kila kitu sawa.
Alikuwepo.
Sasa shida ambayo niliyoiona kubwa, kwanza kabisa watu wengi walienda na pressure kutoka nje. Sio mla vizuri. Yaani wakati watu wanaenda kulijadili hili swala, kuna vitu vingi vilikuwa vinazungumzwa huku nje, watu wengi wakawa wameenda navyo kwenye mioyo kwa ajili ya kwenda kuvitoa pale kwenye ule mkutano.
Kama tayari maamuzi yalikuwa yamekwisha kufanyika.
Yani kwamba hata Mangungu azungumze nini, hata Ahmed Ally azungumze nini, sisi hatuwezi kusikiliza, tunataka kitu kimoja tu. Yaani watu walikuwa shana na majibu yao moja kwa moja, bwana tunataka hichi. Sio mla vizuri. Kwa hiyo hiyo ilipelekea kwanza wale wanachama waliokuwa pale wengi kuwa kuzungumza wakiwa wamepanic. Kulikuwa hakuna calmness ile kusema kwamba tusikilize, tutengeneze hoja, hoja zijadiliwe, mpangilio uwe hivi, kwa sababu tayari mkutano ulikuwa ushaharibika tangu mwanzo, kwamba hata mkutano wenyewe ulikuwa unaendeshwa kwa panic. Kwa hiyo kulikuwa hata hakuna zile hoja za msingi za kuweza kusikiliza ili mradi mpate muafaka, mambo mengine afanye nini, yaendelee.
Hamna mpangilio vizuri.
Sasa kilichotokea ni kwamba kweli Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja kuzungumza kitu ambacho wanasimba wengi walitamani kukisikia, ya kwamba wao hawatawaingilia kwenye maamuzi yao yoyote atakayoamua, hasa kwenye issue ya mabadiliko, kwa sababu Kulikuwa kuna tetesi ya kwamba Simba Sports Club kuna uwezekano mkubwa Mo Dewji akapigwa kando.
Kuhusu mabadiliko.
Kuna baadhi ya makampuni makubwa yalikuwa yanaitaka pia Simba kuja kufanya nini, kuwekeza. Lakini tetesi zingine zilikuwa kwamba huu mchakato wa mabadiliko ambao unakwenda ulikuwa haukubaliki na serikali.
Na serikali
Kwa hiyo mchakato ambao ulikuwa unakubalika ni wawekezaji watatu, kitu ambacho Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja ameclear kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa wa Mo Dewji akaendelea kuwa mwekezaji wa Simba na kukawa pia hakuna wawekezaji wengine.
pekee wengine.
Hilo likawa limewekwa sawa. Sasa ishu kubwa ilikuwa ni namna gani sasa ya kuunda mpangilio wa uongozi. Je, uongozi utatoka kwenye upande wa klabu kwa maana ya mfumo wa upande wa wanachama ambao wanamiliki 51%, kwa maana mwenyekiti Murtaza Mangungu ndo atakuwa final say, ama mwenyekiti atatoka tena upande wa bodi? Watu ndio walikuwa wanataka kujua hilo. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi nilivyosikia ule mpangilio mzima kwa wale watu ambao walienda kufanya sasa yale marekebisho ya katiba, inavyoonekana baada ya Simba Holding Company ambayo yenyewe ndio ilipewa jukumu la kusimamia mali za klabu ya Simba kufutwa na mali za Simba kuletwa kwenye Board of Trustee, kwa maana lile baraza la wadhamini, sio vizuri, ina maana sasa kila kitu kinarudi kwa upande wa wanachama, kuanzia bodi, kuanzia vitu vyote ambavyo vinavyohusiana na mikutano ya klabu ya soka ya Simba vitaendeshwa chini ya mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye ni Murtaza Mangungu. Kwa hiyo automatically, kwa jinsi ambavyo nilivyoelewa mimi ni kwamba bodi ya wakurugenzi ambayo mwenyekiti wake alikuwa anatakiwa ateuliwe na mwekezaji, moja kwa moja inakufa kifo cha kawaida. Sijui unanielewa vizuri. Ina maana mwekezaji atakachokifanya atateua wajumbe wake ambao wataingia kwenye bodi, ila mtu ambaye atakuwa anasimamia mikutano yote ile ya bodi na kadhalika na kila kitu atakuwa ni mwenyekiti kutoka upande wa nani? Wa wanachama, ambaye ni nani? Ni Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu.
Lakini pia kutakuwa kuna wajumbe kutoka Board of Trustee, lakini vile vile kutakuwa kuna wajumbe kutoka kwa upande wa mwekezaji ambao ndio watakuja kuunda sasa bodi ya nini? Ya wakurugenzi, ambao sasa ukiangalia kwa upande wa Young Africans ndio kamati tendaji. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo mfumo ambao unakwenda kubadilika, kuna ndiko mfumo ambao unakwenda kutumika Simba Sports Club ni aina ya mfumo ambao unatumika pia Young Africans. Sasa kwa nini kumekuwa kuna misuguano na kelele baada sasa ya mkutano kuahirishwa na Mangungu? Watu walitaka kuliuliza hilo ambalo mimi nalosema hapa. Je, watu walikuwa wanataka majibu.
Watu wanataka majibu.
Je, hichi ninachokisema mimi hapa ndivyo ambavyo kitakavyokuwa au kuna kingine ambacho wanachokinandii, kuna kingine ambacho wamechokipanga Simba Sports Club? Kitu ambacho Murtaza Mangungu pamoja na wale viongozi wa Simba pale hawakutoa huo muda na nafasi ya watu kuuliza maswali na kujibiwa. Kwa mwisho wa siku wana Simba inaonekana kama vile wamefanya nini, wamedharauliwa, na kulikuwa hakuna haja ya kuita ule mkutano kama kulikuwa kuna mpango tu wa kusoma tu yale mapendekezo na kadhalika, alafu baadaye mkakaa chini mkayapitisha wenyewe. Kulikuwa kuna haja ya kuwaita wale, sababu mwaita wale ili iweje wakati hamjakaa chini na kujadili?
Ndio hasira za wanachama.
Ndio hasira za wanachama na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu hawajapewa nafasi ya kuhoji, hawajapewa nafasi ya kuchangia, hawajapewa nafasi ya kuuliza. Kwa sababu tujiulize, baada ya kusoma vile vyote pale na kadhalika, ni wangapi wamemuelewa yule jamaa aliyosema yale marekebisho ya katiba? Ni wangapi wamemuelewa pale? Simuona vizuri. Inawezekana kuna wachache tu ambao kuna wengine hawajaelewa chochote.
Hawajaelewa.
Kwa walikuwa wanataka hata waulize, kwa sababu mimi na wewe uelewa watu ni tofauti, na kuna wengine pale wapo elimu yao wengine ni elimu ya kuungaunga hivyo hivyo kama sisi. Simuona vizuri. Kwa hiyo sio rahisi kuelewa kila kitu kitakachozungumzwa pale. Kwa hiyo ili kuelewa ni lazima aeleweshwe ipasavyo. Kwa hiyo wangepewa nafasi wanachama na wale mashabiki wa klabu ya Simba ambao walifika pale kwa ajili ya kuuliza, waelewe sasa baada ya kutoka kwenye hicho ambacho serikali ilikuwa haikitaki na wanapoelekea huko serikali ambapo wanachokitaka, majibu yake yangekuweje?
Mwafaka ni
Nafikiri mwafaka ni upo. Nafikiri hapo ingekuwa ni sahihi zaidi kuliko mwenyekiti Murtaza Mangungu kufunga tu mkutano na kuondoka bila majibu yoyote. Ni kama vile amewadharau mashabiki wa Simba pamoja na wanachama.
hii Kabwe inamaanisha kwamba kelele zinazoendelea sasa hivi za wanachama na mashabiki wa Simba ambao walihudhuria kwenye ule mkutano wako sahihi.
Wapo sahihi. Wapo sahihi kwa sababu mimi naamini kabisa Kwa kile ambacho kimezungumzwa pale, kwa yale mapendekezo ambayo yameletwa pale kuhusiana na ubadilishaji wa katiba, kuhusiana na uendeshwaji pamoja na transformation, sio kila mtu ameelewa. Kuna wengine hawajaelewa, kuna wengine hata hawajui. Sio vizuri. Kwa hiyo kwa sababu ule ni mkutano mkuu, viongozi ndio ulikuwa ni muda sahihi wa kuweza kuwaelewesha, kuwaeleza na wenye maswali wachache ambao yale maswali ambayo unakuta yana logic waulize kwa niaba ya wengine ili waweze kuelewesha. Baada ya hapo mimi nafikiri kila kitu kikaa sawa kuliko kupeleka haraka haraka, mwisho wa siku ukaonekana kama vile kunaonekana kuna ubabaishaji hivi, sio vizuri, kitu ambacho nafikiri hata yeye mwenyewe mwenyekiti Murtaza Mangungu amejitengenezea pressure kutoka kwa wanachama na mashabiki wa Simba kwa kile ambacho wao wanachokiamini, kwa sababu tukiongea ukweli mpaka hivi sasa Salome, mashabiki na wanachama wa Simba wengi wanaonekana kutokumkubali mwenyekiti.
Kwa asilimia kubwa.
Sijui umeelewa vizuri, na ndio maana unakuta hata wakati mkutano unaendelea kelele zilikuwa nyingi sana. Yaani unakuta sometimes mwenyekiti anaambia jamani kaeni kimya leo hatutaki, vurugu ziko kwa sababu hawamkubali. Kwa hiyo ili kuendelea kutengeneza trustness, yani wale wamuamini, alikuwa anapaswa kutoa nafasi, kuwaelewesha, watu waelewe, watu wajue kwamba hapa kweli tunapoelekea hatupigwi wala hakuna makundi. Hichi kinachozungumzwa hapa ni sahihi na hapa tunaelekea uelekeo sahihi. Kwa kwangu mimi nafikiri kuna eneo ambalo mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba hawajatendewa haki, haswa kwenye eneo la kuhoji, kuuliza maswali na kueleweshwa kuhusiana na yale mabadiliko ambayo yameelezewa pale. Sio kila mtu anauelewa huu ambao wewe ulikuwa nao. Mimi naamini hivyo.
Kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri alizungumza pale na wanachama wengi sana walionekana kufurahia kwa kile ambacho wamekisikiliza, kwamba kelele zilikuwa nyingi kwamba serikali ni kama inashinikiza mabadiliko kwa upande wa Simba, lakini yeye akasema kwamba mabadiliko ni kwa mujibu wa wanachama, ndio wana haki ya kukubaliana nini hasa wanakitaka na serikali itapitisha kile ambacho wanakizungumza. Lakini baada ya hapo tunashuhudia Murtaza Mangungu anashindwa kuwapa nafasi hao wanachama. Hii ina maana gani?
Hii ina maana ya kwamba kwanza ameondoa yale maneno ya kwamba serikali labda inataka wawekezaji watatu na nini, kwa sababu kuna baadhi ya watu inaonekana kama vile wanamkazia hivi Mo Dewji. Simula vizuri, yani hawataki yeye akawa yeye peke yake yani. Kwa hiyo yale maneno yote ya kwamba Mo Dewji kuwa mwekezaji peke yake kwenye klabu ya Simba haiwezekani, labda ni batili na kadhalika, yote yanakufa kifo cha kawaida. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kutoa nafasi sasa kwa wanachama kwamba wao ndio wenye klabu, wana uhuru na mamlaka ya kuongea na kusikilizwa kuhusiana na haya mabadiliko, nini ambacho wanachokitaka, alafu then wao ndio waamue kitu gani ambacho kinachotakiwa. Lakini kitendo cha sasa cha mwenyekiti kutokuwapa nafasi ni kama vile amewadhulumu wanachama na mashabiki ambao wamefika pale. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu tayari go ahead ishatolewa kwamba watakachokitaka wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba ndicho ambacho serikali itafanya nini, itaenda nacho. Hata kama kuna taratibu ambazo wao tayari washazielekeza uongozi unapaswa kufanya, lakini kile ambacho watakachokihitaji wanachama kama kina mantiki na kina maana wasikilizwe. Sasa kutokuwasikiliza hicho ni kiburi, na kutokuwasikiliza hiyo sio demokrasia na haiwezi kuwa sahihi. Na mwisho wa siku sasa ndio unaanza kutengeneza uhasama ambao kiuhalisia ulikuwa hautakiwi. Na ndio maana sasa unaona kati ya mwenyekiti na wanachama kuna mtafaruku mkubwa sana, kwa sababu wanachama wanaamini mwenyekiti anawadharau, mwenyekiti hawasikilizi, mwenyekiti anajiangalia yeye zaidi